Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu amekosoa zoezi la uokoaji wa wahanga wa ghorofa lililoporomoka Kariakoo jijini Dar es Salaam Novemba 16 na mwaka huu, ajali ambayo ilisababisha vifo vya takribani watu 16. Tundu Lissu ameikosoa serikali wakati akizungumza na wananchi wa Nyamongo Tarime vijijini, wakati akiwanadi wagombea wa chama hicho katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu.
Juzi imetokea maafa Dar es Salaam, ghorofa limeanguka. Kila mtu anasema kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Tunaanza kumlaumu Mungu. Hakuna anayeuliza hivi lilijengwaje? Hivi lilijengwaje? Lilijengwa kwa kiwango? Hakuna anayeuliza hivi. Wote wako bize kumlaumu Mungu. Hakuna anayeuliza hivi, inakuwaje nchi inayonunulia kila waziri gari ya shilingi milioni 500 haina vifaa vya kuokolea vya shilingi milioni 10? Hakuna anayeuliza kila mkurugenzi wa halmashauri anatembea na gari ya milioni 500. Ikitokea balaa kama la juzi Kariakoo, hakuna excavator. Watu wanafukua yale na mikono yao. Inakuaje? Inakuaje nchi ambayo watu wa serikali na pesa kuliko wafanyabiashara, watu wa serikali wana pesa kuliko wenye viwanda, watu wa serikali wana pesa kuliko wenye biashara kubwa kubwa? Hizo pesa wamezitoa wapi kama sio za wizi? Watu wa serikali, mawaziri, wakurugenzi wa idara za serikali wananunua nyumba Dar es Salaam Oysterbay za bilioni 3.